Ushauri kuhusiana na kilimo bora cha mazao mbalimbali yakiwemo mahindi, alizeti, karanga, ulezi, mtama na mazao yote ambayo yanazalishwa nchini Tanzania. Lakini vile vile inatoa ushauri kuhusiana na ufugaji wa mifugo aina mbalimbali ikiwemo kuku, nguruwe, mbuzi na mifugo yote ambayo inaweza ikafugwa hapa nchini. Vile vile inatoa ushauri kuhusiana na afya ya udongo. Tunatoa huduma ya upimaji wa udongo na kumpa mkulima majibu mazuri ambayo yatampa mwongozo wa namna ya uwekaji wa mbolea kwenye shamba lake. Lakini vile vile tunahusika na huduma ya kutoa ushauri kwenye teknolojia za kilimo. Tunaposema teknolojia ya kilimo, tunamaanisha matumizi ya mashine rahisi kuanzia kuandaa shamba mpaka uvunaji. Hapo kuna hatua mbalimbali kwenye kuandaa shamba, kuna mashine zake ambazo zina bei rahisi ambazo hata mkulima mdogo anaweza akaweza kuzinunua. Lakini kwenye upandaji tuna mashine rahisi za kupanda, kwenye upaliliaji, kwenye uvunaji tunazo mashine mbalimbali ambazo zinakuwa na uwezo wa ambazo zinakuwa na bei rahisi ambapo mkulima mdogo anaweza akanunua. Lakini vile vile mbali na kuhusika kwenye teknolojia katika kilimo, tunatoa pia ushauri kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na mazao ya bustani ikiwemo vitunguu, nyanya. Sasa lakini vile vile matumizi sahihi ya viuatilifu na mbegu bora na mbolea zilizo bora, vile vile kisaidizi cha mbolea kama booster kwa mkulima ambaye anahangaika wapi apate mbegu bora, wapi apate viuatilifu bora, wapi apate mbolea inayohitajika na mwongozo kamili, anaweza akawasiliana na sisi. Leo hii nataka nizungumzie kwa kifupi sana kuhusiana na hivi viuatilifu asili ambavyo vinatengenezwa kwa viambata asili vinavyotokana na miti ambavyo kwa kweli havina kemikali nyingi, yani tunaita chemical residue. Hivi viuatilifu ni viuatilifu ambavyo kwa kweli mkulima vinamsaidia sio tu kiafya, lakini vinamsaidia kupanua wigo wa soko, kwa sababu kwa mfano kama mkulima anahitaji alime nyanya ambazo zitakuwa nyingi, ambazo soko la ndani halitatosheleza na malengo yake pia ni kuuza soko la nje, huwezi ukatumia hivi viuatilifu vya kawaida. Kuna viuatilifu ambavyo tunaita organic. Hivi ndo vinatumika kuzalishia haya mazao ambayo tunatarajia mkulima baadaye apeleke soko la nje. Hata kiafya kwa soko la ndani. Sasa hivi watu wameshaanza kuelimika, hawataki tena kutumia kemikali, kwa sababu hivi viuatilifu vya kawaida, kuna baadhi ya viuatilifu ukishapiga unatakiwa ukae siku 7 ndo mazao yako yawe salama kwa matumizi, lakini vingine hadi siku 14. Hebu angalia kwa mkulima wa nyanya. Mkulima wa nyanya yeye akipiga leo dawa, kesho utazikuta sokoni. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mara nyingi tunakula makemikali. Kwa hiyo kwa hizi dawa tutakazozileta inaitwa Thulisave au T24. Hii ni dawa maalum ya ni kiwadudu ambacho hakina kemikali. Unaweza ukapiga leo, unaweza ukapiga sasa hivi na ukachuma sasa hivi nyanya yako ukaitumia na ikawa iko salama kwa matumizi kabisa. Hivi viuatilifu vinapatikana mikoa yote, lakini makao makuu ya ofisi zetu ziko Morogoro, lakini mikoani pia tunatuma. Mikoa yote tunapatikana. Bahati mbaya hapa sina sample, ningewaonyesha sample, lakini naomba tuvute subira, nikipata sample nitawaonyesha. Kwa yule anayehitaji kilimo cha asili, yani organic farming, anaweza akawasiliana na sisi kupitia simu namba 0622 98 58 81, na sisi tuko tayari kuwahudumia kwa kilimo cha kawaida, aidha iwe organic au kwa kutumia hizi kemikali za kawaida. Pote tuko vizuri. Tuna wataalamu wetu ambao wanaweza wakafika hadi shambani kule shambani kwako kwa ajili ya ushauri zaidi, ili uweze kupata mavuno yanayotarajiwa.
Karibuni sana. Igogo Group tunasema fahari yetu ni kuona wewe mkulima unafanikiwa. Basi tunakuomba usikate tamaa. Karibu sana.